Mtazamaji, kesho Dar es Salaam Young Africa ni Kuala Lumpur Malaysia, mabingwa mara nyingi zaidi kwa kutokea katika nchi ya Tanzania, mabingwa tetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, baada ya jana kutafuna dhabibu za Dodoma Jiji. Sasa kesho siku ya Jumatano wana jambo lao, na siku zote kijiji ambacho hakina wazee basi always hakuna heshima wala hekima. Niko hapa na mzee wa klabu Dar es Salaam Young African. Huyu mwamba kamshuhudia Manara kompyuta akiupiga, kamuona Tenga akipiga, Wakongo wengi sana akawashuhudia wakiubona katika klabu ya Dar es Salaam Young African. Sasa kesho baada ya muda mrefu sana ofisi kutoka ndani ya makao makuu ya Dar es Salaam Young African, kesho ofisi za kisasa kwa mujibu wa Ally Kamwe kwamba kuwahi kutokea katika vilabu hapa Afrika, inakuwa klabu ya kwanza Yanga kuwa na ofisi za kisasa. Umekaa sana Kaunda hapo. Kwanza kwa majina unaitwa nani mzee wangu?
Isa Hassan.
Bwana Isa Hassan, urejeo wa ofisi ndani ya makao makuu ya klabu ya Dar es Salaam Young African, kama mzee huu unazipokeaje?
Nazipokea vizuri sana, nazipokea vizuri sana, na ndio maendeleo yanayotakiwa. Kila kitu kiwe pale Jangwani, kuliko kuwa huko wapi wapi wapi, hapana. Mambo yote yawe Jangwani, kuanzia ofisi hiyo, na vile vile tunataka uwanja ujengwe vile vile, na hasa swala la uwanja ujengwe pale. Unaona bwana?
Jana tumeona kijana wenu Ally Kamwe juzi, ilikuwa ni jana, alisema kwamba hata ndoa yake amesogeza mbele kidogo kusubiria uwanja umalizike kwa sababu tutakuwa na ukumbi mule ili aweze kufanya ndoa yake kuifungia katika uwanja wa Dar es Salaam Young African Kuala Lumpur Malaysia. Unadhani hili likiwezekana itakuwaje?
Likiwezekana litakuwa klabu ya kwanza katika Afrika au Afrika Mashariki.
Mitaa ya Kariakoo kuna Pan Africa hapa, kuna Simba, kuna Yanga na vilabu vingine. Yanga inakwenda kutengeneza uwanja wake. Unadhani kwamba wanaweza wakampiku mpinzani?
Sana. Wanaweza wakampiku sana, kwa sababu itakuwa Afrika Mashariki kuwa na uwanja wa kisasa itakuwa ndio Yanga, na kuwa na klabu hapo hapo ndio Yanga.
Wale ambao wanabeza labda eneo lenu ni Jangwani, haiwezi kukaa uwanja, unawaambia nini?
Sawa sawa. Kitu kinachoitwa jangwa hakikai maji. Unaona bwana? Na bonde ndio inakaa maji, lakini kitu kinachoitwa jangwa alikai maji, inakaa sehemu fresh kabisa. Kwa hiyo hapo sisi hapa hapatuzuru chochote, ni sehemu safi tu na maji yataingia.
Bwana wewe kama mzee wa klabu ya Dar es Salaam Young African, katika mchezo wa jana dhidi ya Dodoma Jiji, kijana wenu Clement Mzize kuna kitu alikuwa anatafuta kwenye goli la Dodoma Jiji. Nini alikuwa anakitafuta pale?
Hayo ni kama ni mambo ya mazoea ya Kiafrika tu kwamba labda hapa pana nini, hapa pana nini, na sio mtu wa kwanza yeye. Kuna wakati mimi tushacheza mechi tukatoa taulo. Unaona bwana, tukatoa taulo tena leo katoa taulo, ni mtu mwenyewe ameshafariki sasa hivi. Ni marehemu Kilongola alitoa taulo na tukapiga bao.
Hiyo ilikuwa mechi gani mnapiga hapo?
Hiyo kama sikosei ilikuwa ni Simba ile ilikuwa ile.
Mechi ya Simba hiyo.
Tukatoa taulo.
Mtu alikufa au? Mtu alikufa hapo?
Kufa mtu.
Ilikuwa sare. Pamoja na kutoa taulo lakini bado ikawa sare. Lakini jana tumeona Clement katoa taulo afu kambani chuma ikaingia, Mudathir yeye akafunga.
Sawa sawa. Ya, ile inakuja vile vile kama vitu vinavyofuatana tu, lakini sio kwamba kulikuwa na kitu fulani chochote, isipokuwa ni unogezi wa michezo tu. Lakini hakuna kusema
Mzee bwana, mzee sema ukweli bwana. Wewe unasema kitu chochote ambacho hakina wazee hakina heshima.
Ni sawa, ni sawa, lakini siwezi kuamini sana kama sijui kulikuwa na kitu fulani hivi, lakini ule ni unogezi tu wa mpira, kama unavyofua nguo ukaikunguta hivi, lakini bila kuikunguta inaweza ikakauka tu.
Unakubali kwamba kuishi kwingi kuona mengi.
Ndio maana yake.
Sasa tuambie kidogo wewe, kuishi kwingi kuona mengi.
Kuishi kwingi kuona mengi.
Tuambie kidogo pale bwana. Unasema hapa watu kwa wazee wenyewe.
Hapana. Hamna kitu kama hicho.
Hamna chochote. Bwana kuna huu msemo kwamba mtu anasema mtani anasema amekufa kishujaa.
Hamna chochote.
Wewe kwenye kufa kishujaa unaamini vipi hapo?
Kufa kishujaa kwa kweli ni kwamba umecheza mpira, mmetoka draw. Unaona bwana, au umecheza mpira dakika za mwisho unapigwa goli moja. Ile umekufa kishujaa.
Ngoja na Dodoma Jiji unakubali amekufa kishujaa.
Amekufa kishujaa. Lakini vinginevyo ilikuwa tumpige hata goli 5 6, lakini amejitahidi sana, amejitahidi sana.
Sasa tunaelekea siku kafa kishujaa. Wanakuambia mfamaji haishi kutapatapa. Mchezo unaokuja dhidi ya Mashujaa sasa masoko yale, baada ya kumng'ang'ania Simba, Simba kashinda ushindi mwembamba wa goli moja.
Amekufa kishujaa.
Mnaiona mnakwenda kuishinda mechi ijayo?
Hilo siwezi kusema kama tutashinda mengi au tutashinda, lakini tutashinda. Kwa sababu ile ni soka, lakini nina imani tutashinda. Kuambia magoli 5 6 hapana, lakini tutashinda.
Na Urejeo wa Stefan Aziz Ki kwenye kikosi utasaidia kidogo eh?
Urejeo wa Aziz Ki utasaidia. Na vile vile hata Diarra tungeombea na yeye arudi haraka vile vile, asigulize finali atatuumiza.
Ataumiza. Wewe kumbe ulikuwa unaombea Mali itoke. Ulikuwa unataka kabisa Mali iendelee kusurvive.
Ije kufanya kazi huko.
Kumbe Yanga kwanza, Mali baadaye.
Ndio maana yake.
Ai wala sana walikuwa na mzee wangu akwambia bwana, yeye ombi lake kubwa lilikuwa mzee Diarra Aziz Ki watoke. Kwa hiyo Burkina Faso Mali baadaye. Ila Dar es Salaam Young Africa na Kuala Lumpur Malaysia, kwa mujibu wa mzee, Yanga kwanza, mengine baadaye.
Ndio maana yake.
Bwana, endelea kutazama channel hii, lakini pia usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata notification ya taarifa mbalimbali ambazo unazipata. Tuko hapa mitaa Jangwani, mitaa kwa mitaa kuangalia furaha ya mashabiki wa Yanga kuelekea siku ya kesho kuzindua ofisi mpya kabisa. Sasa hizi ukarabati unaendelea. Mimi ni Geoffrey Moses Kalundo, kwa nyuma ya kamera nipo naye hapa Junior kuweza kupiga mwingi zaidi.